Mezani mwetu leo tuna habari ya kufurahisha na habari njema inayomhusu mwanadada Wema Sepetu. E bwana, habari za muda na wakati huu, mtazamaji, msikilizaji na mwanafamilia wa Limo Media. I hope kwamba uko poa na unaendelea kuzienjoy stories zetu na habari zetu tunazokuwekea hapa, mtu wetu wa nguvu, kila zinapotokea. Ila pia nitumie nafasi hii kukukumbusha kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu, uweze kuwa mwanafamilia wetu kwa kusubscribe katika chaneli yetu. Jiunge nasi sasa kwa kuwa mwanafamilia wetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele, ibonyeze pia. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu na utakuwa umeweza kuswitch on notification na kuzipata habari zetu kiurahisi zaidi katika simu yako mkononi au kompyuta yako. Habari njema na ya kufurahisha kwa wale watu wa karibu au mashabiki wa mwanadada Wema Sepetu ni kwamba Wema Sepetu yuko huru hivi sasa. Habari kamili ni kwamba msanii wa filamu hapa nchini Wema Sepetu aliyekuwa mahabusu katika gereza la Segerea ameachiliwa huru kwa onyo na dhamana yake inaendelea. Uamuzi huo umetolewa Jumatatu ya Juni 24 saa 4 asubuhi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonde. Alitoa uamuzi wa aidha Wema afutiwe dhamana au la. Hakimu Kasonde amesema kazingatia kiapo kilichowasilishwa na wakili Albert Msando na maelekezo ya mshtakiwa, lakini mahakama inaona ni kweli alivunja masharti ya dhamana. Anasema sababu kubwa ni kuumwa ghafla, ambapo alitakiwa siku ile ile angefika mahakamani kutoa taarifa, si kuamua kuondoka. Mahakama inakuonya uhakikishe pale ambapo haupo mahakamani, mahakama ijulishe kupitia mdhamini wako na si vinginevyo, alisema Hakimu Kasonde. Hakimu Kasonde amesema kosa hili likijirudia, mahakama haitasita kumfutia dhamana. Wema Sepetu alipelekwa gerezani Juni 17 mwaka huu, ambapo anakabiliwa na mashtaka ya kusambaza video yenye maudhui ya kingono katika mitandao ya kijamii kupitia simu yake ya kiganjani. Juni 11 mwaka huu, mahakama ilitoa hati ya kukamatwa Wema Sepetu kwa kosa la kuruka dhamana, ambapo Wema Sepetu alijisalimisha mahakamani hapo mwenyewe na kupelekwa mahabusu gerezani na amekaa huko kwa takribani siku 7 mpaka kufikia siku hii ambayo ameachiliwa tena huru na dhamana yake kuendelea kuwa wazi. Mahakamani siku hii ambayo Wema Sepetu ameachiliwa tena huru, walifika watu mbalimbali wakiwemo mama yake mzazi, wakili Albert Msando, Auntie Ezekiel na wengine wengi tu. Na baada ya Wema kupewa tena dhamana, alikuwa amejifunika kukwepa kupigwa picha na waandishi, na mwisho aliwakimbia waandishi kwa kupita mlango wa nyuma wa mahakama na kukimbia ndani ya gari. Hivyo tulikosa nafasi ya kuongea naye chochote. Suala hili la Wema Sepetu kuachiwa huru limeonekana kuwafurahisha watu wengi na watu wake wa karibu pamoja na mashabiki zake, hasa barabarani na kwenye mitandao ya kijamii. Timu Wema wameonyesha furaha kubwa kwa kumuona msanii wao akiwa huru tena. Yaani tunaweza kusema imekuwa ni nderemo pamoja na vifijo, kwani alipokuwa ni wazi si pazuri kwa mtu yoyote. Sasa kwa wewe mtazamaji wangu, una lipi la kusema juu ya hili? Hebu niachie komenti yako hapo chini na mimi nitakuja kuisoma. Lakini pia nikukumbushe, endelea kukaa na sisi Limo Media kwa ajili ya taarifa zaidi. Pia subscribe katika chaneli yetu ili usiwe unapitwa na habari zetu pindi tunapoziweka. Mletaji wa taarifa hii mimi ni Patrick Kitemba kutoka Limo Media. Asante.